Njoo hapa kijana. Njoo hapa.
Nini?
Njoo hapa. Ndiyo babu, nipo kwenye saiti. Habari yako kijana?
Nzuri.
Nimeonyeshwa.
Umeonyeshwa nini? Si uongee haraka tu save time.
Nimeonyeshwa kwamba bibi yako atajifungua na atajifungua mtoto ambaye si mtoto wa kawaida hata kidogo, mtoto ambaye atakuwa mtoto wa maajabu. Mwili nusu itakuwa binadamu, nusu ingine itakuwa nyoka. Na jambo hili usilichukulie kwa mapuuzo hata kidogo, kwa maana ni ukweli.
Umesema nani?
Bibi yako.
Bibi gani? Ha? Mimi ukiniangalia hivi nakaa kuwa na bibi? Mimi mwenyewe nateseka tu nikiwa peke yangu. Ushaniekelea tena bibi. Nyinyi wachawi siku hizi mmekuwa wazembe sana, hamfanyi research. Ha? Juu unaweza tu apia unaapia tu kwa mtu yoyote unampatia information hata si yake. Na kwanza je, una mchawi light skin wewe, ni wa kaunti gani wewe?
Nimetoka Mombasani.
Kutoka Mombasani unasikia hivi? Ha? Hiyo nguvu umetumia kuapia kutoka Mombasani mpaka hapa. Si ungefanya hiyo, ungetumia hiyo nguvu kufanya research. Upate namba yangu nitext hizo upuzi WhatsApp ama unitumie email.
Data ndo shida mwanangu.
Shida ni data aje? Shida ni data aje? Ni hamfanyi research mzee. Eh? Ujue unaweza nunua bundles za Bigwa sokoni na Telco discount shop. Bundles mingi pesa kidogo. Unaingia kwa M-Pesa, lipa na M-Pesa till number unaweka 31 77 888. Alafu unaweka amount ya ile package unataka, unaweka pin inaingia. Na unaweza nunua hata ukiwa na okoa jahazi unaweza nunua once per day. Hiyo kitu ni kitu ya kukushinda.
Nitakugeuza uwe kuku wewe kijana.
Umesema?
Nitakugeuza uwe kuku.
Kuja nigeuze. Kuja ugeuze. Pia wewe. Ona hata umesahau. Badala upotelee unapotea. Ha? Na siku nyingine wewe ujaribu kunitokea wewe. Hivyo venye umenitokelelea. Ndakutandika vibaya sana na mabobu zako. Wewe nijaribu tu tena siku nyingine. Hautaamini. Yes, niaje madhe?
Ah, karibu sana customer.
Ah, nice. Nichague mbili eh?
Sawa sawa. Karibu sana customer.
Asante.
Eh, unahitaji kitu kingine?
Eh, utaniletea chai ya 5 eh?
Ah, ni sawa.
Haya. Ah, madhe.
Eh?
Ndio hii.
Haya.
Kwa asante eh?
Ah, karibu tena.
Haya. Niaje madhe?
Madhe, mimi ni mamako. Ukae chini ukule kama hutaki uende.
Eh. Eh, chomea nne. Eh, madhe hapa hata huwezi kata maharagwe moja.
Umeitisha choma ama umeitisha chapati na maharagwe? Ukule kenye umeitisha.
Ngapi?
So, eh.
So, hiyo chakula kidogo hivyo?
Eh, chapati ni 80, supu ni 20.
Hakuna hiyo kitu tunafaa kwa 40.
Tutakosana na wewe kumbafu hii.
Hebu nipe pesa yangu wewe. Nitafanya kitu hapo ushangae.
Yes. Thank you.
Oh, babe, I need money for my hair.
Hmm? Money? I don't have money.
Hizi ng'ombe hazijafunguliwa. Gidi. We, Gidi. Eh? Saa hii ni saa 6 na bado ng'ombe huku hazijachuniwa majani. Nini bana wewe?
Ah, mimi utanitumia hivyo.
We, ng'ombe zishinde hapa zikitoa masauti na usipee kitu. Kwa nini unashika mti?
Hmm?
Nini unashika mti hapa baada ya upee ng'ombe majani?
Nafanya tree hugging challenge ya 72 hours na advocate for Child labor and child abuse.
Eh. Hizo ni ujinga umeleta hapa, si ndio?
Sisi nimekuwa kwa mtu asubuhi unakuja tena kuniambia nifungulie ng'ombe. Mbona ungefungulia?
Toa ujinga hapa.
Mimi sitoki.
Hebu toka hapa wewe.
Ah, sitoki.
Dume.
Ah, sitoki.
Toka hapa.
Sitoki.
Wewe utatoka hapa wewe.
Sitoki.
Utoki?
Sitoki.
Utoki?
Sitoki. Mimi ni advocate.
Sawa. Advocate.
Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this? Jesus! Jesus.
Kwani unatoroka? Hata ukafungulia ng'ombe. Advocate wewe.
Ugaradhanye ode shake. Wata wata nyash. Shake am. Ah, wata wata nyash. Shake am.
Good morning. Piga kitu mzee ukasikizie.
Ah, yes.
Hey, mambo?
Niaje?
Vipi sana?
Ufiti?
Eh.
Sasa unisaidie na
Poa that. Guza kakitu ndugu yangu.
Ah, umesema nichapeaka?
Eh, cheers.
Ah, kweli kweli.
Yes.
Mm. Eh, na ni kenyewe.
Yaka ni kenyewe.
Eh.
Yes, unaona watu wamechangamka sasa.
Eh, hata sasa nasikia nimechangamka.
Eh.
Eh, sasa nisaidie na hii juice kubwa.
Ulikuwa unasema nikusaidia nini?
Bro. Umesukumwa sana. Kwanza uchape yako ukasikizia.
Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this? Jesus, Jesus.
Eh, na hii ni kali, hii ni gani?
Awe kunywa tu, we kunywa tu.
Anakuja.
Nipe tumbler.
Kupatie.
Eh. Haya, we piga shughuli eh.
Safi.
Eh.
Sasa 10 inapotelea wapi sasa? Hiyo ni 30. Nilikuwa na 200. Nikaenda kwa duka nikamwambia mtu wa duka nipatie unga. Akanipatia, akaniambia ni 80. Nikampatia 200, akanirudishia 50, mbao mbili na 13. 50, mbao mbili na 13. 1 120. Si ndio? Haya. Nikaenda kwa mama wa mboga nikampatia 50. Akaniambia yeye haitoshi, haitoshi. Nikamuuliza kwani, nikampatia 10, ikakuwa 60. 60 nikabaki na mbao mbili na 12. Nikaenda nikanunua mafuta ya 20. So nikabaki na mbao moja na 12. Sasa pesa inaenda wapi sasa? Sasa hii ni mkosi gani sasa kupoteza pesa saa hii kweli? Sasa hii ni ujinga gani sasa hii? Nani anakaa kwa ndugu 10,000? Hello James. Habari yako? Unajua wewe nakuangalia hivi naona ni kama wewe ni mtu mzima. Nakuangalia naona ni kama wewe ni mtu uko na akili. Sasa uko na akili aje unaniweka kwa group ya harusi ya 10 nitoe 10,000 na ni January. Na kutolea wapi 10,000? Alafu mnaweka hapo budget ya 1.5 million. 1.5 million wewe James, hata bibi yako ukimwangalia ni mtu wa kuolewa na 1.5 million.
Jesus!
Au mnatoa 15,000.
Jesus.
Nani harusi ni yetu ama ni yenu? Nani wanaoana?
Kumbafu nyinyi.
10,000 na kutolea wapi James? Wewe una akili mzuri na uone ni saini January. People are struggling. People are struggling. Watu wana struggle na Kenya watakula kila siku. Na wewe ni kuweka watu kwa magroup za 10,000. Watu unaweka kwa watu kwa magroup za 10,000 wa kutolea wapi kumbafu hii? No, nitoe kwa hiyo group, nitoe. Usiwe niweka tena kwa hizo takataka. No, I'm not going to remove my. Wewe ndio umeniweka. Remove me. 10,000 natolea nini? Wewe bibi yako nitakuwa nakuja kulala na yeye.
I wonder.
Atakuwa anakuja kunioshea vyombo.
Yeah?
Atakuwa ananifulia nguo.
Ananiambia 10,000, nitoa 10,000 takataka gani hiyo? Hebu nitoe kwanza magrupu za takataka. Nitoe, ni remove. Nani anaweka watu kwa group ya 10,000? Namtolea wapi? Mimi na struggle na kutafutana kumi yangu imeenda wapi? Mtu ananiweka ati nitoe 10,000. 10,000 namtolea wapi?